Karibu mtazamaji wa Global TV katika habari na matukio mkoa wa Ruvuma. Mtoto mchanga anayekadiriwa kuwa na umri wa siku 4 ametelekezwa na mwanamke ambaye hadi sasa hajajulikana, anayedhaniwa kuwa ni mama yake mzazi, akiwa na umri wa siku 1 kwenye kituo cha afya cha Mji Mwema kilichopo halmashauri ya manispaa ya Songea mkoani Ruvuma. Akizungumzia tukio hilo, mganga mfawidhi wa kituo cha Mji Mwema Alice Kitindi amesema tukio hilo lilitokea tarehe 17 siku ya Jumamosi majira ya saa 2 usiku, ambapo mwanamke anayedhaniwa kuwa ni mama wa mtoto huyo alifika kituoni hapo kwa ajili ya kupata matibabu akiwa tayari amejifungua. Alimkabidhi mmoja wa wauguzi wa wagonjwa waliokuwa wanauguza wagonjwa kituoni hapo akidai kwenda kufuata nguo za mtoto huyo, na ndipo alipoondoka na kutorudi tena.
Kuna dada alikuja hapa akiwa amevaa baibui, akamkuta muuguzaji mwenzie, akaomba amkabidhi mtoto kwa ajili ya kwenda kumtafutia nguo nyingine. Kwa hiyo alimwacha mtoto pale, akaenda kuchukua nguo za mtoto wake ambaye alikuwa amejifungua, nadhani ni kama mtoto wa siku moja. Baada ya hapo hakuweza kurudi tena. Yule muuguzi akakaa kama masaa matatu manne, alivyoona mwenye mtoto hajarudi, akaenda kutoa taarifa kwa nesi aliyekuwepo wa zamu. Na nesi wa zamu akawa amemchukua mtoto akamuhifadhi. Kwa hiyo Jumamosi, Jumapili asubuhi nikaja nikaangalia mazingira baada ya kupewa taarifa nikiwa kama mganga mfawidhi, na nikatoa taarifa kwa afisa ustawi wa jamii.
Kwa upande wake, afisa ustawi wa manispaa ya Songea Devota Ndunguru anaeleza hatua alizochukua hadi sasa ili kuhakikisha mtoto anaendelea kuwa katika mazingira mazuri.
Nilipigiwa simu na Moi wa kituo cha afya Mji Mwema akinitaarifu kwamba kuna mtoto ametupwa, ametelekezwa katika kituo hiki cha Mji Mwema. Kwa hiyo tukaa tumefanya taratibu zingine ili kuhakikisha mtoto yuko sehemu salama, lakini pia akachukuliwa vipimo vyote na tukafanya jitihada za kwenda kutoa taarifa polisi katika kituo cha polisi. Lakini pia nikawa nimemuomba aendelee kuishi naye huyu mtoto kwa kipindi hichi kifupi ambacho taratibu zingine zinafanyika, ikiwemo kufanya uchunguzi ili kubaini aliyomwacha mtoto hapa hospitali ametokea eneo gani. Kwa hiyo nilimpa kama fit person kwa sababu sheria inaruhusu ili taratibu zingine ziweze kufanyika. Lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea hatujaweza kumpata mhusika wa tukio hili. Nakemea vitendo hivi kwa sababu ni vitendo vya ukatili. Huyu mtoto ni malaika, hakuomba kuzaliwa na wazazi wenye roho kama hizi, kwa sababu hizi ni roho mbaya na za kikatili. Huyu mtoto hatuwezi jua angekuwa na atakuwa nani, lakini pia angekuwa msaada kwa namna gani kwa mzazi ambaye amefanya hivyo.
Sifu Shawa ni mmoja kati ya shuhuda aliyeshuhudia kutelekezwa kwa mtoto, naye anaeleza jinsi tukio hilo lilivyotokea, huku baadhi ya wananchi wakieleza kusikitishwa na tukio hilo na kuwataka wazazi kuwatunza watoto wao.
Yule mama alikuja kule ambapo tunapumzika usiku. Akasemaje? Naomba mnishikie mtoto huyu, alikuwa amevaa majuba haya. Akasema mnishikie mtoto, naenda kuchukua nani mizigo yangu kule, afu nakuja kumchukua mtoto. Akamwacha pale. Aliyemwachia amerudi. Aliyemwachia huyo mtoto. Basi akaenda. Alivyoenda ndo akaenda jumla. Tukakaa pale kwa muda wa masaa 3 hatukumuona. Mtoto yule akaamua kupeleka wodini kwa manesi.
Kwa jina naitwa Epi Kigosi. Binafsi huyu mama hajafanya kitendo kizuri, kwa sababu huwezi kujua mtoto wako mwisho wa siku atakuja kuwa nani. Mungu atamsaidia, atakuja kuwa nani au atakuja kuwa kiongozi gani. Kwa kweli tumesikitishwa sana.
Kwa jina naitwa Sylvester Aaron Mwagama, ni diwani wa kata Mji Mwema. Kwanza niwaombe wananchi, wazazi, walezi na kina mama, jukumu la kulea watoto ni la kwetu sisi wenyewe wazazi. Unapobahatika kupata kiumbe kama huyu, afu mwisho wa siku unakuja kumtelekeza, haileti picha nzuri kwa makuzi ya mtoto, lakini pia kwa wewe mzazi ambaye umefanya kitendo hiki. Kwa hiyo ni wasii wazazi na walezi, tunapobahatika kupata watoto, hata kama kuna kuwa na changamoto za kifamilia, Basi tujaribu kuvumilia yale changamoto za kifamilia, lakini pia tupate ushauri na saa katika maeneo mbalimbali, hasa katika maeneo ya ustawi wa jamii, ili kuhakikisha kuwa watoto wao wanaelewa katika familia thabiti, ili mwisho wa siku awe kiongozi wa taifa ambalo tunahitaji, taifa la Tanzania, mama Tanzania.
Mimi ni Rosemary Joseph na hii ni Global TV. Kwa taarifa zaidi endelea kutazama Global TV.